Wanaendelea kukiwasha kwelikweli katika mchezo wao wa kirafiki, mabao 2. Unawazungumziaje?
Sisi tumewazoea Simba kwenda huko Misri mara kwa mara, wala hatashtuki. Wanakwenda wanarudi, wanaambulia wanachoambulia.
Sajili mpya zinafanya kazi lakini.
Sawa, kwa nini? Mimi sina shida, kwa sababu mimi naitakia Simba isajili vizuri, iwe tu na competition nzuri. Waliposajili mara ya kwanza walisema hivyo wanasajili watoto wadogo ndio wenye nguvu, wenye nini, wenye nini. Sasa hivi naona tena wamerudia kwa wasajili wazee. Wamemchukua Soa, mtoto mdogo yule.
Analiona lango kweli kweli.
Analiona mtoto mdogo.
Ameanza kutupia huko.
Sasa Ndio nasema ametupia Soa tunajua, lakini Soa huyo huyo alivyo kwenye mashindano haya kuna sehemu kaisumbua Yanga. Simba kawasumbua, Yanga kashawasumbua. Na Yanga tumeboresha kashawasumbua. Sasa usajili wao mimi napenda uwe mzuri kwa sababu tupate ushindani mzuri kwenye mashindano. Tusiweke visingizio. Sasa hivi Simba wasema wanajenga timu. Sasa hivi Simba wanaingia kwenye mashindano, au sio? Hiyo slogan ya kujenga timu, wakifeli wanasema tunajenga timu, naona wenyewe wameona haina kazi. Na Fadu mwenyewe alitamka kwamba hii mashindano kama haya au timu kubwa kama hii hatutakii kujenga, tunatakiwa tucheze mpira. Sasa hii lugha naona imeshakufa. Mimi nawapongeza kwa kufunga hiyo timu, sijui daraja la ngapi, lakini Inacheza ligi kuu.
Inacheza ligi kuu.
Unaweza ukacheza ligi kuu lakini ukawa kama Mtibwa au ukawa kama nani Geita Gold, au sio? Yeah, inacheza ligi kuu lakini na performance yake ikoje? Si vile vile. Mimi siwezi kubeza mechi zao mbili, moja hiyo waliocheza, wameshinda, siwezi kubeza. Hata Yanga walicheza hapo wakawafunga watu goli 4. Lakini yale siwezi kuchukulia ndio kipimo sahihi, au si cha kusema kwamba sasa timu ndio tumeipata. Kwa hiyo mimi sichukulia. Mimi nawapongeza tu wajipange, wacheze tupate ushindani hata kwenye kimataifa Simba ikaonekana, Yanga ikaonekana. Ni vibaya tukatolewa hatua za awali, au sio? Tunaziona hizi timu ndogo Angola, sijui zingine Botswana, mnaziona ndogo, matokeo yake zinakuja kutumbua. Simba alishinda kule akaja akapigwa hapa nyumbani, akanyang'anywa, au sio? Sasa tuangalie hiyo. Tusiangalie tu majina, na mpira sio majina sasa. Mpira ni ufundi na wachezaji waliokuwa quality, haijalishi yuko umri gani au yuko kinachota. Tumemchukua Tshabalala ana miaka 29, lakini ukimtizama anasema mzee, lakini Tshabalala mzee.
Ulikuwa una lipi sasa la kumalizia kwa mashabiki wa Young Africans na wanachama ambao wanakutazama hivi sasa?
Mimi nawaambia wanachama wenzangu wa Yanga, msiingie kwenye mtego huu eti kwa sababu Yanga imechangia CCM. Msiingie kwenye huu mtego. Watu wanataka kuharibu taswira ya klabu au wanataka kuharibu kuingiza nani taswira za ushindani kati ya vyama vya siasa na Yanga Afrika. Wasiingie kwenye mtego. Mwana Yanga yoyote aliyokuwa TLP, mwenye kiapo kizuri cha Yanga na anaitumikia, hata yuko TLP yuko chama kingine, hawezi kushangaa klabu kuna nini. Kama tunatoa misaada kwenye jamii, au sio? Mbona hatujasikia kusema Yanga kwa nini anatoa misaada? Tunatoa kwenye dini zote za Kiislamu, Yanga inatoa msaada. Dini za Kikristo, Yanga inatoa msaada. Tuna mahospitalini Yanga. Juzi juzi tulienda Jakaya Kikwete ba. Yanga imetupa hela. Mbona ona? Leo wanashangaa Yanga kupeleka CCM. Hela ni wao kama wao wanawasemea au wana Yanga ushabiki. Maana wana Yanga ushabiki au wana Yanga wa vilemba vya ukoka. Inawezekana wametumika. Sasa wangekuwa wanazungumza wakati ule tunachangia hata hizo taasisi zingine. Kwa sababu CCM ni taasisi inaitegemea.
Kwa hiyo wanaozungumza haya si wana Yanga, bali
Sio mwana Yanga hawezi kupingana na kilichoamuliwa na kamati ya utendaji na kikatekelezwa. Anapingana nini? Si tu Yanga wameona wasaidie chama, wamesaidia. Na wao wengine wakija wakisema wanataka msaada au wakisema tuna harambee yetu taasisi fulani tunahitaji Yanga. Yanga sina kwenda. Yanga kwenye kusaidia hizo, jamani, nyinyi waandishi wenyewe mnajua. Kwenye kusaidia hizo taasisi mbalimbali Yanga imefanya. Watoto wengine, yule mmoja alifanyiwa operation si miguu imefanya, sijui kwenye watoto yatima inafanya, kwa wazee sijui nini, hospitali za nini, sijui hizo Amana hospital hapo wakati fulani walikuja. Sasa hivyo vitu vinafanyika.
Mzee George, tuingie kwanza kwa matajiri wa Azam Football Club. Jana wameweza kumbakisha Feisal Salum Feitoto. Na Young Africans mlitegemea kama Feisal Salum akiuzwa Simba Sports Club mtapata kiasi cha hela cha bilioni 1. Vipi hapo mzee George unazungumzia?
Mkataba si uko pale pale. Mkataba ule wa Feisal Yule sio wamemwongezea mkataba wa mwaka mmoja.
Wameongezea mkataba mwaka mmoja.
Yule ilikuwa anatakiwa aondoke kutoka Azam. Yaani mkataba wake ule, yani yule anatakiwa auzwe. Yaani wale Azam walikuwa na tayari kutaka kumuuza aende Simba. Alibakisha na mkataba mmoja. Auzwe kwenda wapi? Simba. Lakini kile kipengele Cha kusema Yanga wapewe B moja ndio kipo hapa shida. Na kimeandikwa kabisa kama atauzwa Simba, sio klabu nyingine. Kwa hiyo hata kama wameongeza mkataba, bado sisi mkataba wetu bado una nguvu kwamba endapo atauzwa kwenda huko kwingine, asalia Azam, akienda huko kwingine Simba lazima sisi tuchukue B moja F. Kwa hiyo yuko pale pale, hakuna kilichofunguka kisheria, ndio inaonekana hivyo.
Simba wameshindwa kutoa hiyo pesa ambayo ilikuwa imewekwa kwenye kipengele cha mkataba.
Simba kuweza kutoa wangeweza kutoa. Shida iliyowatoa hapa katikati, si walikuwa na nani na sintofahamu na tajiri yao. Sasa kipindi hicho mchezaji anatakiwa, si walikuwa na sintofahamu. Wengine wanasema Mo atoi hela nini, maneno yakawa makali nini. Matokeo yake Mo hakurudi tena kwenye media, kenda kimya kimya ndio katuma watu wameenda kusajili wachezaji kama
Lakini mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Jayrutty alieleza kwamba atawasajilia wana Simba kipenzi chao, mchezaji ambaye wanampenda.
Ndio.
Na kila ukijaribu kuangalia mchezaji ambao wanampenda wana Simba hii leo au kesho ukiambiwa wasajiliwe, bali ni Feisal Salum. Sasa tunasikia ameongeza mkataba kwenye viunga vya Azam Football Club kwa maana kwamba mwaka mmoja mwingine. Sasa mchezaji huyu ambaye alikuwa anamzungumzia pengine ni upi?
Sasa swali hilo lingekuwa zuri lingeenda kwa Jayrutty. Maana yeye ni tajiri. Na alijimamba faya, atajenga uwanja, atanunua ndege, atanunua mabasi ya kisasa kama ya Manchester, atafanya nini nini na atasajili wachezaji. Sasa hilo ndio ingemfaa yeye aulizwe, we bwana unashindwa kuvunja mkataba ule, Feisal mkatoa bilioni, alafu kesho sisi tukamchukua. Unaona? B sio mchezo mwanangu. B wewe sasa hivi uko single, mke na watoto wako wawili watatu. Ukiwa B moja unatakiwa utumie kila siku shilingi 53,000. Kula kila siku unatumia 53,000. Utatuishi, utatumia kwa miaka 55 ukipewa B moja. Miaka 55.
Ndio hiyo inatakiwa wapewe wananchi.
Sasa ndio utaishi. Sasa ile hela ndio ungemuuliza Jayrutty, bwana wewe ulijimwamba fai kulikoni?
Pengine labda kuna kipenzi chao kingine, watu wametafsiri kama Feisal labda kuna surprise ambayo anaweza akaja nayo.
Mimi naona kwa sababu wachezaji wa Simba kama nyinyi wenyewe mtaamini. Mfano huyu nani huyu? Soa. Soa ni makubaliano kati ya mwekezaji Mo na mlezi wa timu Mwigulu Nchemba. Wamewapa kwa makubaliano yao. Hakuna pesa iliyotangazwa wamenunuliwa shilingi ngapi, hakuna. Yaani wamefanya yani Nchemba kaamua kumtoa yule mchezaji.
Bure.
Wewe uwezo ukajua uswaiba wa Nchemba na Mo ukoje, au sio? Labda marafiki. Bwana mchukue huyu akasaidie timu yako. Bure. Yule mchezaji walomtoa South Africa, mchezaji mzuri lakini inasemekana Loki.
The Rock.
Lakini inasemekana anakuwa na matatizo ya injury wakati mwingine. Lakini yule mchezaji Simba sio kama wamemnunua. Yule mchezaji wamepewa kwa mkopo, kwa maana baada ya mwaka mmoja Simba wakaridhika naye, sasa ndio anunuliwe kwa pesa maalum, watakubaliana na klabu yake ya huko. Sasa hivi wamemwachia, wala wameshindwa kumuuza kwa sababu ya zile problem za miguu yake, kwa sababu anaweza wakamnunua kwa gharama kubwa alafu asiwape kitu, matokeo yake watakuwa wamepata hasara. Sasa mbinu sasa hivi za usajili, ukimchukua mchezaji kama yule mfano, lazima useme bwana.